Siku ya 5 ya mwezi Machi mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Wakazi wa kata Ibadakuli manispaa ya Shinyanga wameomba serikali kuwawezesha kupata eneo la kufanyia mazishi kutokana na mmiliki wa eneo lililotengwa kwa ajili ya shughuli hizo kupiga marufuku eneo lake kutumika kwa madai kwamba hajalipwa fidia. Wakizungumza na Jambo FM kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kwamba mara baada ya ardhi kupimwa wametakiwa kutoendelea na shughuli za mazishi katika eneo la makazi ya watu, hali ambayo imewaacha njia panda wakiwa hawajui ni wapi watakapofanyia shughuli za kuwapumzisha wapendwa wao endapo wakifariki. Diwani wa kata hiyo Msabila Malale anakiri kuhusiana na uwepo wa changamoto hiyo na kueleza juu ya hatua ambazo zimechukuliwa ili kuhakikisha kata hiyo yenye wakazi wapatao 18,500 inapata eneo la kufanyia mazishi.
Kata yangu ya Ibadakuli kuna upungufu wa maeneo hayo, hususan kwenye kijiji cha Ibadakuli. Kijiji hiki ni kikubwa, kina vitongoji 12, lakini eneo la maziko hatuna hata moja. Kwa hiyo mimi naungana na wananchi ambao sasa tunahitaji tupate eneo hilo. Kuna eneo fulani ambao sasa tayari manispaa walishalipima lakini hawajatoa fidia kwa ajili ya kwamba sasa watu tuanze kuzikiana pale. Mimi ninaendelea kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi ili kwamba sasa tufanye hima tuweze kulipa eneo hiyo fidia.
Wakazi wa mji mdogo wa Katoro uliopo halmashauri ya wilaya ya Geita wamelalamikia jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za rushwa, wakidai baadhi ya askari polisi katika eneo hilo wamekuwa wakiwakamata pindi wakiwa na magunia ya mkaa kisha kuwatoza fedha kiasi cha shilingi 200,000 kinyume cha sheria. Wananchi hao wameibua malalamiko hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela wakati akisikiliza kero za wananchi, ambapo wamesema askari polisi wamekuwa wakiwakamata kila mara na kuwapeleka mahali kisha kuwatoza pesa kiasi hicho cha fedha. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Safia Jongo amesema kama askari polisi anakamata mtuhumiwa au mwananchi yoyote kisha kumdai fedha bila kumpeleka polisi, hiyo ni kinyume na sheria, na kuahidi kufungua jalada la uchunguzi juu ya askari hao wanaotuhumiwa ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Tumepewa jukumu la kukamata pale tunapotilia mashaka kwamba kitu hiki ulichonacho unacho kinyume cha sheria, au jambo hilo unalolifanya unalifanya kinyume na cha sheria. Lakini mamlaka hayo sio kama hivyo wanavyofanya sasa, kwamba ukikamata lazima umfikishe huyo mtuhumiwa, awe wa maliasili, awe wa TANAPA au kesi yoyote inayohusiana na hivyo, wakufikisha kituo cha polisi, wafungue kesi. Kesi hiyo baadaye inahamishwa na kupelekwa kwenye taasisi husika.
Wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wametakiwa kufanya uwekezaji katika treni mpya ya kisasa SGR ili waweze kujikwamua kiuchumi pamoja na kukuza uchumi wa taifa. Rai hiyo imetolewa na naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile wakati akifungua kongamano la siku mbili la uwekezaji na biashara lililoandaliwa na shirika la reli nchini TRC jijini Mwanza, ambapo amesema serikali imewekeza pesa nyingi katika mradi wa reli ya kisasa SGR, hivyo ili mradi huo uweze kukua kwa kasi ni lazima wawekezaji wajitokeze, kwani hii itasaidia katika kutoa ajira kwa wananchi pamoja na kukuza uchumi wa taifa.
Tunawaambia wananchi wa Tanzania, tunawaambia wawekezaji wa nje, Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuanza kuoperate reli ya kisasa kama historia, tunakwenda kuweka historia katika dunia yetu. Tuna fursa nyingi sana katika eneo hili. Amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, amesema tayari tumeshaainisha tutabeba mzigo kutoka Dar es Salaam bandarini utakuja mpaka Mwanza. Hiyo treni inaporudi inabeba nini? Ni wajibu wetu viongozi mlio katika maeneo haya, tusaidieni kushirikiana na wananchi ili treni inaporudi isirudi bure. Yako mazao mengi, kuna pamba, kuna samaki, kuna mazao mbalimbali. Katibu mkuu amezungumza, kuna pumba za kwenda kulishia mifugo mbalimbali. Serikali imejenga miundombinu ya reli. Tunahitaji mabehewa mengi, pengine mpaka 6,000, 7,000, 8,000 huko juu. Haiwezi kuendelea kutenga fedha kila mwaka ikanunue mabehewa.
Na wapatanishi wa kimataifa na wajumbe wa Hamas wanaendelea na mazungumzo mjini Cairo nchini Misri kujaribu kufikia makubaliano ya usitishaji vita kwa muda katika ukanda wa Gaza kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mapema wiki ijayo. Wajumbe wa Hamas na wale wa Marekani wanatarajiwa kukutana na wapatanishi kutoka Katari na Misri katika siku ya tatu ya majadiliano ya kufikia makubaliano ya kusitisha vita kwa wiki 6. Makubaliano hayo pia yanajumuisha kubadilishana mateka waliosalia na mamia ya wafungwa wa Kipalestina sambamba na usambazaji wa misaada ya kiutu Gaza.
Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba wajumbe wa nchi hiyo wamesusia mazungumzo hayo baada ya kundi la Hamas kushindwa kutoa orodha ya mateka ambao bado wako hai. Tamati ya Jambo la Leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, WhatsApp channel, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.